Na naibu rais Rigathi Gachagua amewashawishi vijana ambao tayari wana mikataba kwenye maeneo ya ujenzi kuhakikisha wanapata vyeti vya ujuzi wao na kuhakikishia umma kuwa serikali imeweka mfumo wa kutambua maarifa ya awali ili kuwasaidia kupata vyeti kwa maarifa yao.
Wakati wa kutia saini mkataba wenye thamani ya mamilioni ya shilingi kati ya shirika la nyumba la kitaifa na chama cha wafanyikazi wa jua kali wa biashara ya ujenzi wa Embu wa utengenezaji na usambazaji wa milango na madirisha ya chuma kwa mradi wa nyumba za bei nafuu eneo la Majimbo mji wa Embu, naibu wa rais Rigathi Gachagua alieleza kwamba maelfu ya vijana wenye ujuzi tayari wanafaidika na mradi wa nyumba wenye thamani ya mabilioni unaotekelezwa katika kaunti mbalimbali.
On top of providing shelter, decent shelter for our people in accordance with the constitution, it is creating employment for our young people. Na kwa hivyo ndio sisi tuko hapo tumekwama kwa hii program.
And there are only two sectors that has the potential of employing millions of Kenyans. These sectors is the Juakali sector and agriculture. Affordable housing is one of the key pillar that enables the Juakali sector to absorb millions of Kenyans by offering them employment.
Gachagua alihakikisha kwamba serikali imewakabidhi mikataba maelfu ya mafundi wa jua kali ambao wana jukumu muhimu katika utekelezaji wa mradi wa nyumba za bei nafuu ambao umepangwa kufaidisha mamilioni ya vijana wenye ujuzi ambao wamekosa ajira kwa miaka mingi. Naibu Rais pia alitoa changamoto kwa vijana ambao sasa wako chini ya mkataba katika eneo hilo, akiwaeleza kuwa serikali imeanzisha mfumo wa kutambua maarifa ya awali kuwasaidia kupata vyeti kwa ujuzi waliojifunza sokoni.
Muko na ujuzi lakini wengine hamuna karatasi, si ndio? Lakini mkiwekwa hata na watu ya diploma ya degree mko mbele, si ndio? Kwa sababu mmejifundisha kazi. Sasa tumeanza program ya kusema nyinyi muende pale kwa polytechnic, pale kwa ministry ya industry, mfanyiwe mtihani, mawe uweke kabiro, ikiingia unapita.
Kulingana na naibu wa rais, mradi huo ni muhimu kwa kupambana na pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya, kwani vijana ambao walikuwa wamezama katika janga hilo sasa wanajihusisha na ujenzi wakijipatia riziki. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.